Jackie,
Be mama.
umeniita, umeniambia kuna jambo nataka kunieleza. Nimekuja hapa, hilo jambo lenyewe unielezi. Matokeo yake tunatazamana tu. Kuna nini?
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Sikia mama. Huyu Jackie naona kidogo kama anayumbisha yumbisha maneno. Kwanza mimi naona hiki kikao hakina maana yoyote. Maana jambo alilotuitia hapa sio ni kama ni jambo la ajabu. Hivi mama, Jackie mimi ni mke wangu. Imetokea tu nimemuita mama. Kuna ubaya? Maana Jackie nimemuita tu mama, nashangaa kapaniki, kawa mkali. Kwani neno mama kwa mke wako lina ubaya wowote mama?
Hakuna tatizo, mbona ni jambo la kawaida. Jackie, utaacha lini utoto? Yaani mume wako kukuita mama ni amekuheshimu vibaya mno. Hilo ni jambo la kawaida, mume kumuita mke mama. Kumbe ni hilo tu. Yaani mimi nilijua kuna jambo kubwa unataka kuniambia, kumbe ni hilo mwanangu. Hebu acha utoto basi.
Mama, kuna siku nilimkuta Moses hapa sebreni. Nilimfumba macho kwa mikono kama utani vile. Lakini mwenzangu aliita mama, niachie, akanitoa mikono yangu kwa nguvu. Sasa nikashangaa kwa nini aniite mama? Nikajiuliza au huwa ninapoondoka kazini, ninapoacha nyumbani, huwa mnacheza michezo kama hiyo?
Jackie. Jackie, mbona unafika mbali? Yaani mimi na mmeo Moses tucheze michezo gani hiyo? Ah, Jackie, umefika mbali. Hivi toka nimekaa hapa ulishai kuona na ukaribu na Moses? Au hata kutaniana tu na mme wako ulishai kuona? Unapata wapi ujasiri wa kutoa maneno mazito kama hayo kwamba mimi naweza nikawa na matani na Moses? Jackie, hapana, umefika mbali. Sikutegemea hata siku moja kama utaweza kuniambia ujinga huo Jackie. Umenikosea sana. Yaani Jackie umenikosea.
Sikia mama nikwambie. Jackie aliongea mambo mengi sana siku hiyo. Kwa sababu alivyonishtua nikamwambia mama, mama niachie. Umeona, akaanza kudai kwamba kuna michezo wewe unavyoondoka eti mimi na wewe kuna michezo tunacheza. Nikasema hivi Jackie, kweli hili swala hata kilisikia mama atajichukuliaje? Alafu hapa saizi amekuita alafu anashindwa kuongea. Anadai kwamba mimi na wewe kuna michezo tunachezaga. Sasa ndo aseme sasa michezo gani hiyo? Ndo alikuwa anataka kukuuliza hilo kitu.
Mama, mimi kama mke napaswa kujua, ndio maana nilikuwa nauliza ili nijue mama, ninapoachaga hapa nyumbani huwa mnacheza michezo kama hiyo mama?
Jackie, hata kama ni kama mke, lakini sio mimi mama yako mzazi. Unihisi vitu vya kijinga. Yaani mimi ni hainiingia hata akilini Jacqueline. Nimekuzaa mwenyewe, nimekukuza, umeolewa na Moses. Leo tena uanze kuni hapana Jackie, umenikosea. Yaani katika vitu vyote tunakaa katika maisha yetu, kwa hili umenikosea. Inaonyesha ni kiasi gani umenidharau na una imani na mimi katika nyumba yako. Kutokana na dharau ulionionyesha Jackie, endelea kuamini hivi.
Umeona sasa? Haya yote ndio ulikuwa unayataka. Unaitisha vikao vya kijinga kijinga, mimi nijua sijui unaitisha kumbe una jambo lile lile la kijinga. Sasa sikiliza. Utamalizana na mama yako, si ndo mama yako?
Vipi mume wangu? Asubuhi asubuhi yote unaenda wapi? Hivyo ulikuwa unaondoka bila kuniaga hivyo? Na hata ukirudi nyumbani Ukinikuta nimelala hata uniamshi. Yaani siku hizi sina furaha kabisa.
Sikia Jackie, mimi kuchelewa kurudi nyumbani au kuwahi isiwe tatizo kwako. Kikubwa angalia, je, nazingatia mahitaji ya nyumbani? Maisha saizi kwangu yameenda ovyo sana. Kwa hiyo lazima nipigane ili nipate pesa. Sijui unanielewa vizuri mke wangu. Kwa hiyo kidogo punguza lawama mke wangu, mambo yakiwa sawa tutakaa tu kama zamani, tutakuwa tunapiga stori vizuri tu. Mimi mwenyewe pia napenda kuongea na wewe mke wangu, ila ni maisha tu yananifanya nijichanganye zaidi.
Moses, mimi nina haki zangu za msingi. Nahitaji kufurahi na wewe. Nahitaji kuzungumza na wewe. Haunipe hata muda. Moses, nimekukosea nini mume wangu?
Jackie, hivi kama nikiamua tukae nyumbani tu tunaangaliana, utanichukuliaje? Kwa sababu kila nikiamka asubuhi lazima uniambie sukari imeisha, Hiki kimeisha, chumvi imeisha, mboga hamna, mkaa hamna. Sasa nikisema nikae tuangaliane, hivyo vitu nani atavileta hapa nyumbani? Kumbuka wewe unahitaji upendeze, mama anatakiwa ale pia naye apendeze. Kwa hiyo vitu kama hivi sio vya kulaumiana mke wangu. Acha nipambane, naipambania familia yangu. Sijui umenielewa vizuri mke wangu.
Moses, sio lawama. Hivi unajiona upo sawa eh? Unajiona upo sawa?
Jackie, hivyo unataka niongee nini ili uelewe? Au unataka asubuhi asubuhi tuanze kupigizana kelele tuwape faida majirani? Nimeshakuambia kichwa changu kipo lesi, natafuta pesa. Siwezi nikakaa nyumbani tu hapa. Sijui umenielewa vizuri?
Mume wangu, mbona unaongea kwa paniki? Kwani tuna ugomvi mimi na wewe?
Sikiliza Jackie, mimi sihitaji maswali kama hayo unaoniuliza kijinga kijinga. Niulize endapo nimerudi nyumbani mikono mitupu. Japokuwa nachelewa kurudi, sijawahi kulala nje hata siku moja. Jackie, kichwa changu kina mambo mengi. Sijui umenielewa? Unavyokuwa unaniongelesha ongelesha vitu vya kijinga, utafanya tuanze kujaza watu hapa asubuhi asubuhi, tuonekane sijui tumetofautiana, sijui nini, sijui umenielewa vizuri? Sihitaji maswali ya kijinga.
Jackie, ujue kuna kitu humu ndani kama sielewielewi hivi. Unajua sasa ni wiki kama ya pili au ya tatu simuoni Moses, na sio kawaida yake. Hivi Moses yupo au amesafiri?
Mama, mbona Moses yupo? Haumwi wala hajasafiri. Ila anaingia na kutoka. Anarudi usiku sana siku hizi.
Yaani Jackie, unataka kuniambia Moses yupo kwenye nyumba hii? Kwa maana Moses anaingia, anatoka, anaenda, anarudi. Mimi niko humu ndani nisimuone.
Mama, hali ya uchumi imebadilika. Sasa hivi amekuwa mtu wa kuingia na kutoka. Hata mimi mama sipendi mume wangu arudi usiku. Sina budi mama, maisha yamebadilika sana.
Jackie, hiyo hali imekuwa ngumu sasa hivi. Mbona kipindi cha nyuma alikuwa anaingia, ananisalimia, akitoka ananiaga. Leo imekuwaje? Kilichobadilika hapo ni kitu gani? Kweli Moses basi atakuwa amebadilika. Sio kawaida yake. Au kuna kitu, au umemwambia sio ananiaga au ananisalimia? Sawa, basi wakati wa kuondoka labda aniage na kuwa nimelala. Je, anaporudi usiku unashindwa kuniamsha Jackie, ukaniambia mama mkwe ukarudi, nikamsalimia japo nikamuona. Sikumzoea hivyo mimi Moses.
Mama, anarudi usiku wa manane. Nawezaje mama kukuamsha ili uongee na Moses? Basi mimi nitajaribu kumwambia mume wangu. Angalau akiwa anaondoka awe anakuaga.
Ni kweli sio vizuri.
Huna haja ya kumwambia. Huna haja kabisa ya kumwambia Moses eti aje aondoke sijui aniage. We muache. Ila mimi nachokuagiza, atakaporudi huyo Moses wako, mwambie anitafutie nauli niondoke. Kumbe ndio maana mlikuwa mnanilazimisha niondoke. Naona humu ndani tayari nimeshakuwa kero kwenu. Ninawakera mnavyoniona, nishakuwa kirusi. Kwa maana hiyo mwambie basi akupe nauli unipe nirudi nyumbani kwangu nikakae kwenye kibanda changu. Umenielewa?
Mama, kwa nini umefikia kuongea hivyo?
Lazima nifikie, si hataki kuniona. Inawezekana naona nataka kuniona kwa vile mimi ni mama yako. Labda lenu moja. Na mimi sijawahi kufikiria kama Moses ataingia ndani na kutoka bila kuniona. Akija mwambie nipeni nauli hata kesho mimi naondoka. Huenda nikawa kero humu ndani. Haiwezekani mtu mnakaa nyumba moja, anakuja, anaondoka, yupo humu humu ndani, mimi asinisalimie wala asiniage wala tusionane. Tayari ishakuwa kero. Kwa hapa ilipofikia, naomba umwambie huyo Moses wako nipeni nauli yangu niondoke, inatosha. Inatosha kabisa, nirudi nyumbani kwangu ili niwache mkae kwa amani, mjitanue wenyewe. Mimi naona nimekuwa kero humu ndani.
Sasa mama, mambo ya nauli yametokea wapi?
Yametokea wapi? Yaani wenye nyumba wenyewe mnapishana. Mimi ambaye nimekuja tu nimeletwa hapa niendelee kuwakera. Kwa nini? Kwa nini nisiondoke kwangu nikawacha mkae kwa amani?
Mama, usifikie huko. Sawa.
Kweli nilikuwa nang'ang'ania kukaa hapa, lakini kwa sasa hivi bora tu nirudi nyumbani kwangu nikaanze maisha yangu. Nitajua mwenyewe nitakavyoishi huko.
Mama, nishakwambia nitamwambia Moses. Kwani kuna tatizo lingine?
Nimesema nipeni nauli niondoke.
Yaani saa nyingine najicheka mwenyewe kama mjinga eh? Nimekosa pesa eh? Alafu bado huyu mama tena ananing'ang'ania eh? Yaani napendwa na mama mkwe mama mkwe kanogewa kabisa na mimi. Haya maisha bwana eh? Eti nakupenda, sitaki kuachana na wewe. Upuuzi sana, lakini sikubali mpaka nipate pesa. Siwezi nikakosa pesa. Priska, nakupata muda wote, usiwaze. Nitazipata pesa na nitakumiliki. Mimi ndo Moses bwana. Acha nile pombe kwa raha zangu. Nakula pombe.
Moses! Hey! Mungu wangu. Toka lini nyumba hii na bia? Moses, umeamua kulewa?
Mimi kunywa pombe mimi.
Maajabu ya Musa humu ndani. Moses, umepatwa na nini? Amekupanda kichwani nani? Shetani ama nani?
Yaani unauliza shetani amekuja, wakati shetani ni wewe hapo. Shetani mkubwa sana wewe. Yaani shetani hujijui shetani.
Shetani leo hii?
Waiter, waiter, ongeza bia. Semaje anataka pombe.
Mimi sio wenta. Mimi ni mke wako.
Nakwambia wewe mwanamke mbaya sana. Mwambie mimi nakunywa pombe unanikosea adabu. Yaani unajua nisikia Jaki. Wewe umetoka huko ndani ukasema upake wanja uje unitege, si ndio? Unakuwa Bahamedi. Waiter, leta bia.
Moses, mimi sio wenta. Mimi ni mke wako. Rudisha akili yako basi.
Sasa sikia, ongeza mziki wa sabufa.
Hebu mtokee mimi na ushetani wako. Lete, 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 lete.
Wewe
Lete, Moses, achia nimekwambia.
utamwaga pombe.
Usiniletee ushetani katika nyumba yangu mimi.
Shetani wewe na mama yako. Mashetani wenye mikia mirefu, matege, makaragosi, maandazi makubwa nyie. Mama mtoto wote mashetani.
Ha, Moses. Kumbe upo. Ah, nimefurahi kukuona. Hebu njoo.
Shikamoo mama.
Ah, Moses, eti shikamoo mama. Niite baby, shikamoo ya nini? Nishaukataza Moses. Usiniite mama, niite baby. Eh? Moses, mbona hatuonani? Hivi upo kweli? Yaani nimekumisi.
Sikiliza mama, usitake kujua mimi nimepotelea wapi. Yaani swala la mimi kupotea, sijui sionekani, wewe alikuhusu, hilo linamhusu Jaki. Kwa hiyo mimi ninachotaka nijue mama, hapa umeniitia kitu gani? Labda unataka kuniambia nini? Maana nimefika hapa wewe unajichekesha chekesha tu. Eh? Unajichekesha chekesha kama kahaba kaona pesa. Mimi sihitaji. Naomba uniambie ulichoniitia.
Moses, nishakwambia usiniite mama. Niambie baby, niambie ulichoniitia. Mimi nimekumisi. Yaani nimekumisi Moses. Hapa nimekuona naona mwili wangu unasisimka. Yaani hata sijui nikwambie nini. Moses, mbona hata unisifie kuwa umependeza? Nafanya haya yote ili nibadilishe muonekano wangu, nimzidi hata huyo Jaki wako. Mose.
Hivi umejiangalia kwenye kioo jinsi ulivyo? Eh? Yaani umechukua kioo ukajiangalia jinsi ulivyo? Eti we mama, umejiangalia jinsi ulivyo? Yaani endapo utachukua kioo ukajiangalia jinsi ulivyo, hauna utofauti na wale katuni wa Tom na Jerry. Umenielewa? Yaani upo upo, yani sijui ukoje, yani afu ndo nasema umependeza.
Unashinda tu kunisifia jinsi nilivyoshaini, hata Jaki afui dafu hapa. Mose wangu mwenyewe nimekumisi wewe.
Kwa mama, uko unapoelekea unapotea njia. Sijui umenielewa vizuri. Nilishakwambia kwamba sihitaji mahusiano na wewe. Lile tulilolifanya tufanye tu kama ilikuwa ndoto, lakini bado unaning'ang'ania. Sijui unataka roho yangu eh? Nilishakwambia kwanza hilo neno baby, sijui mpenzi, sitaki kulisikia kwenye masikio yangu, lakini bado unaendelea hivi. Unachanganyikiwa, umeanza kuchanganyikiwa mama. Hmm? Umeanza kuchanganyikiwa kwenye ujana wako. Hujawahi kukutana na watu kama sisi eh? Eti si ndio? Mimi narudi usiku makusudi kwa ajili yako wewe, kwa kero zako wewe. Naondoka alfajiri mradi nisikuone wewe. Yaani leo ni sababu tu nimepitiwa na kuanza kukutana, ni sitaki kabisa kukutana na wewe. Yaani
Mose, wewe hutaki kuniona, mimi nataka nikuone muda wote. Yaani ninavyotaka tushinde hata wote kutwa nzima yani. Yaani unavyonuna, mimi mwenzio ndo naona burudani. Mose wangu.
nakwambia kitu kimoja na sitorudia tena. Sikutaki, sikupendi na sijawahi kukupenda hata siku moja. Sijui umenielewa? Na endapo ungejua kwa nini mimi na wewe tumekutana kimapenzi, basi sidhani kama ungeendelea kunisumbua kama hivi. Kwa hiyo baki kwenye njia kuu kwamba sikutaki, sikupendi. Sijui umenielewa vizuri? Na siku nyingine ukiniona napita kama hivi, achana na mimi, acha shobo kabisa na mimi. Sijui umenielewa wewe? Sijui kinyago, sijui nikuite nani, sijui yani hata jina gani sijui nikuite.